Yetu pia inatarajiwa kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwezi Novemba, na uchaguzi wa serikali za mitaa unatangulia uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwakani. Kwa hiyo kama msimamizi wa uchaguzi ninawajibika kufanya matendo kadhaa kwa kadhaa, ikiwemo hili la leo ambalo tunakaribia kujulishana nini kinachoendelea. Tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2024 ninaomba kutoa maelekezo ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa kanuni ya 9 ya kanuni za uchaguzi wa serikali wa mwenyeviti na wa mitaa na wajumbe wa kamati za mitaa katika mamlaka ya miji za mwaka 2024, msimamizi wa uchaguzi amepewa mamlaka ya kutoa maelekezo kuhusu uchaguzi. Maelekezo haya yanatolewa ikiwa ni siku 62 kabla ya siku ya uchaguzi kwa lengo la kuhakikisha kuwa taratibu zote zinafuatwa na kwamba wapiga kura pamoja na wagombea wanapata taarifa zote zinazohitajika kwa wakati. Maelekezo haya yanafafanua hatua zitakazoongoza mchakato wa uchaguzi kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji wa fomu za kugombea, uteuzi wa wagombea na tarehe za siku za uchaguzi. Maelekezo haya yanalenga pia kutoa mwongozo ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa uwazi, haki na usawa na kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Tarehe ya uchaguzi. Ndugu washiriki, tarehe ya uchaguzi kwa mujibu wa tangazo la uchaguzi lililotolewa kwa kuzingatia kanuni ya 4 ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 551, 552, 553 na 571, 572, 573 na 574. Uchaguzi utafanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Jambo la pili ni muda na sehemu ya kujiandikisha wapiga kura. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa kanuni ya 10 na tangazo la serikali namba 574 mamlaka za miji, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba mwaka 2024 katika vituo vilivyopangwa. Jambo la tatu, muda na mahali pa kufanyia uchaguzi. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa kanuni ya 31 ya tangazo la serikali namba 574, uchaguzi wa wenyeviti wa mitaa na wajumbe wa kamati ya mtaa utafanyika katika mitaa na vituo vingine vilivyoelekezwa katika mitaa husika. Wito kwa wakazi wenye sifa za kupiga kura. Kwa kuzingatia matakwa ya kanuni ya 13 tangazo la serikali namba 574, wakazi wote wenye umri wa miaka 18 au zaidi na waliokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi huu. Wito kwa wagombea. Ndugu washiriki, bila shaka wagombea mara nyingi huwa wanaidhinishwa kwa mujibu wa sheria na vyama vya siasa. Kwa hiyo wagombea mbalimbali kupitia vyama vya siasa kwa mujibu wa kanuni namba 17 ya tangazo la serikali namba 574, wakazi wote wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa na ujumbe wa kamati ya mtaa wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi za msimamizi wa uchaguzi kama kanuni zinavyoelekeza. Kuchukua na kurudisha fomu. Kwa mujibu wa kanuni namba 17 ya tangazo la serikali namba 574, fomu za kugombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 mwezi Novemba kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi.
Sasa kuna maswali inawezekana watu wakawa wanajiuliza, lakini vyama vyote na wadau watapewa kanuni ili wajue msimamizi wa uchaguzi anayeongelewa ni nani au maana yake ni nini. Hii imefafanuliwa kwenye kanuni. Uteuzi wa wagombea. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa kanuni namba 18 ya tangazo la serikali namba 574, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 2024. Pingamizi dhidi ya uteuzi. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa kanuni namba 23 ya tangazo la serikali namba 674, kwa mujibu wa kanuni namba 23, muda wa kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea ni kuanzia tarehe 8 mwezi Novemba hadi tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 2024, na uamuzi wa pingamizi utatolewa kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 Novemba mwaka 2024. Rufaa dhidi ya uamuzi wa pingamizi la uteuzi. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa kanuni namba 23 kanuni ndogo ya 3 ya tangazo la serikali 574, rufaa zitapokelewa kuanzia tarehe 10 mwezi wa Novemba mpaka tarehe 13 mwezi Novemba mwaka 2024, na uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 13 Novemba. Kwa mujibu wa kanuni namba 27 ya tangazo la serikali namba 574, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 Novemba mwaka 2024, na kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni. Baada ya kutoa hayo mambo muhimu kama maelekezo, ninaomba nimalizie kwa kusema ninatoa wito kwa wananchi wote wenye sifa kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ni hatua muhimu inayompa kila mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria ya kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Hivyo wananchi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya kupiga kura au kugombea nafasi za uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni mwenyekiti wa mtaa kama nilivyosema awali, wajumbe wa kamati ya mtaa, kundi mchanganyiko la wanawake na wanaume, na wajumbe wa kamati ya mtaa kundi la wanawake. Hivyo wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa katika maelekezo haya. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu katika kukuza demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Niwahamasishe wananchi wa Halmashauri ya Manispaa ya Songea kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ambayo ni Jumatano ya tarehe 27 Novemba mwaka 2024 ili kuchagua viongozi bora watakaowaongoza.